Well, WCB wametangaza kuwa Diamond Platnumz ametangaza rasmi kuwa amewasilisha kazi mbili za kuwania tuzo za Grammy mwaka huu. Nyimbo hizo zimewasilishwa katika vipengele vya The Best Music Video na Best African Music Performance. So, Wasafi wameomba mashabiki wa Diamond Platnumz ambaye ameendelea kupeperusha vizuri bendera ya muziki wa Afrika kimataifa kumpigia kura ili kuleta ushindi na kuweka historia ya kura yako ni muhimu katika kumwezesha msanii huyo mwenye kipaji kikubwa kung'ara zaidi katika jukwaa la kidunia. So it's not yet kwamba Diamond ameshaingiza nyimbo yake, so watu wanatakiwa sasa hivi waanze kumpigia kura. No, it's not like that. Lakini amewasilisha ngoma zake hizo mbili, so ameomba, hii ni kama ameomba cabinet ya hizi tuzo za Grammy wamzingatie. Sijui unanielewa, haijafika bado ule wakati ambapo Watanzania tutahitajika kumpigia kura, lakini pia kuendelea kulike katika page ya Wasafi, lakini pia kukaa karibu na page ya Wasafi WCB, lakini pia page ya kwake mwenyewe Diamond Platnumz, imradi tupate hizi update namna gani tutakavyoweza kumpigia kura kuhakikisha this time around Grammy inarudi Bongo, inarudi 255 Tanzania, na sisi tunakuwa tuna tuzo yetu ya Grammy. Of course, speaking about Komasava, ndo ngoma ambaye Diamond Platnumz ameiwakilisha, which ni moja kati ya ngoma kali, lakini pia the video, the vibe, everything it's cool. So let's keep it wait and see, lakini pia tumuombee Mungu imradi hii tuzo iweze kurudi hapa 255, at least na sisi tuwe tuna katuzo chetu cha Grammy, au nisemaje? Hebu niambie hapo sehemu ya comment kuhusiana na hizi good news za Diamond Platnumz kuweza kuwasilisha hizo ngoma za kuwakilisha hiyo ngoma yake ambayo imeingia kwenye category mbili. So niambie hapo sehemu ya comments. Mimi naitwa Zuquisha Dela Cruz, ladies and gentlemen. So usisahau subscribe, kucomment na kulike katika YouTube.